Fiche ambalo linaendelea hapa. Ameshituka kwa sababu ni hapo vile mbeleni nimesema yeye ndiyo chanzo cha hizi vitu zote, si ndio? Yes. Mbona ulichukua hiyo vitu ufanyie nini? Nia yako ni gani tafadhali? Na mbona ulichukua hiyo vitu?
We are talking about my husband and my house help sleeping together in my house behind my back.
Ulishindwa kumpea mtoto kijana, nimempea.
Ukiangalia wewe uliniacha hapa, angalia. See what, angalia. See, angalia.
Mpaka unamshika. Mnanikasirisha. Nini ni mbaya na nyinyi wawili?
Unaona hata mamake ananijua, nimeenda hadi kwao.
What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe maze. So Dorah alikuwa ameleta mama yake, akasema mama yake ndo ako na hizo documents. Tumeongelesha mama yake na ni mama Junne ameongelesha mama yake na mama pia na Junne pia ameongelesha mama Dorah, lakini mama Dorah ni kama kidogo anasema hizo vitu hawezi rudisha. Unasema mbona madhe hawezi rudisha?
Siwezi rudisha mpaka wampe pension yenye niliwaambia. After kumteza hiyo yote, hakuna vile nitawapea kama hawajampea kile niliwaambia. Na sipeani.
Pia una agree na mamako kabisa?
Yeah, na agree na yeye kabisa. Na msupport. Mpaka watulipe.
Na hiyo pension unadhani ni ya nini? Kwa nini upewe pension mami?
Wananipea pension kwa sababu nimewalelea mtoto, nimezalia mpaka Steve. Yeah.
Ndio maana unaitisha pension.
Eh, nilipwe.
Juu umezalia Steve.
Eh, nimemzalia. Nikimzalia Junne mwenyewe alikuwa wapi? Eh.
So sababu ulizalia Steve, Junne anafaa kukupea pension juu ulizalia bwanake.
Eh, juu nilizalia bwanake. Yes.
Juu ni mwenyewe ni tasa zaangi. Ulikuja ukatuzalia. Unajua ndio maana unapatanga mtu ni mzuri lakini wengine wamekuja wameharibu, wezi saidia watu wengine. Kwa hiyo the goodness yote yenye tumewafanyia hawaoni. Wanataka pension, anataka walipwe. Juu sasa alipwe juu amezalia bwana ya Junne.
Kabidi tukaita daktari sasa, na sababu unajua before to proceed na hii kesi, unajua tunaweza enda sana na documents hazijarudishwa. So lazima documents zirudishwe kwanza ndio sasa tuendelee na kesi. Bila documents kesi haiwezi endelea, sababu Junne ako at ease sana, ako nini, ako uneasy sana kuhusu zile documents za mtoto wake, sababu hajui zinafanywa nini. So daktari, habari yako daktari?
Nzuri sana daktari. Yes.
Najua tulikuwa umepewa msichana siku kadhaa, lakini imebidi kidogo nirudishe nyuma sababu kidogo unajua Junne ameanza kuwa worry. Na nilipigia Dorah nikimuuliza hizo documents ziko wapi, anasema yeye hajui, sijui amepea nani na nani. Nikajua ni mzunguko hii, so ndio ikabidi tena nikuite, ikabidi ukakata safari yako kidogo daktari.
Asante, nimefika na nilikuwa nimepeana siku kadhaa na vile ulinipigia nilikuwa naenda mahali panaitwa Loitoktok. Pale kuna mzee alikuwa anataka usaidizi, lakini nikasema kwa sababu njia ni moja, wacha nipitie hapa kwanza nishughulikie hii, ndipo niende huko. Na msichana Dorah nilikuwa nimemwambia alete vitu, na kama sijakosea amekuja na mamake hapa na natumai wameniletea.
Ulitumai daktari, unatumai, lakini matumaini yako kidogo daktari iko nje. Wanasema watarudisha. Junne anaweza kueleza mbona watarudisha, wanasema aje?
Sasa daktari, hao watu wamesimama hapo kando yako wanaitisha pension. Pension ya 300,000. Ati mamake anasema tulimistreat mtoto wake, na mtoto wake anasema juu alizalia bwanangu anataka kulipwa 300K. Sasa ndo tumekuita utusaidie.
Sasa anataka kulipwa kwa sababu alizaa.
Ndio sababu alizalia Steve, sababu walilelea Junne mtoto, sababu alikuwa anafanyia Junne kazi.
Alikuwa anapewa mshahara.
Lakini wanasema mshahara itoshi, kila mfanyikazi lazima akifukuzwa kazi lazima apewe retirement benefit. Sasa Dorah anataka retirement benefit, mama Dorah anataka retirement benefit ya 300,000 ili aweze kurudisha document, ili aweze kurudisha hizo picha na ili aweze kurudisha hizo manguo.
Hiyo ni kichwa ngumu na ujinga ambayo hatutakubali. Kwa sababu vile mimi najua pia mimi niko na mfanyakazi na nikimvuta kazi saa hii hakuna kitu ninampa kwa sababu si amekuwa akikula mshahara, si ndio? Na usikalio huyo mama ako hapa kando yangu, huyo mama nikimwangalia na huyo mtoto wake ndio chanzo Cha hii mambo yote. Unanisikiza vizuri? Na huyu mama amehusika sana kwa kuteseka kwa huyu mtoto.
Kwa huyu mtoto.
Yes, huyu Junne. Na ningependa kumuuliza sawa sawa, kwa sababu yeye ndio mama ya huyu msichana na yeye ndio mtu ako na akili hapa kushinda mtoto wake.
Ndio.
Ningependa nimuulize hiyo mambo ya document si mambo kubwa, ni kitu unaenda unachukua mahali
Narudisha.
Unarudisha. Sisi ni watu wazima, si ndio? Na sisi ni watu tunajijua, na hatutaki pia kupoteza muda. Ningependa tu mama ongee na mtoto kama yeye ndo ako nayo. Sasa tu hivi wanichukulie waniletee hapa, sawa sawa, Si ndio?
Kila mtu aende zake.
Sawa, hakuna kuwa na mambo mengine.
Ndio daktari.
Sasa mama utapea Junne document yake na tuache mambo mengi, sawa sawa. Yes, kama nyinyi ndio mko nazo tafadhali. Yes.
Umesikia Mama Dorah?
Muone huyu mzee. Wewe kama nani?
Daktari amekuja na ukali sana.
Sasa hata mimi nimejitoka, unajua Oscario, hata mimi nimejitoka, hata nimeanza kucheka.
Ndio daktari.
Sasa huyu mama aninjui na ameanza matusi, inamaanisha nini? Kuna kitu sawa sawa, kuna jambo fiche ambalo linaendelea hapa na ameshituka kwa sababu ni hapo vile mbeleni nimesema yeye ndiyo chanzo cha hizi vitu zote, si ndio?
Zote.
Yes. Sasa awache tu matusi na vile nimesema sisi ni watu wazima, atupee vitu zetu tumalize kazi, kila mtu aondoke.
Sasa daktari, unaweza muongelesha umuulize sababu za yeye kukana documents za mwenyewe na sababu zake za kukatalia hizo document ni gani? Sababu unajua daktari, kila mtu ana sababu yake ya kufanya vitu mtu anafanya, si ndio? Ndio, sasa labda sababu akikupea labda zita make sense kwako, labda kiboko yako itamgusa, lakini kama zita make sense lazima agusugusu kidogo daktari.
Ndio, ni ukweli. Na ningependa kumuuliza Mama Dorah, kuna document ilichukuliwa kwa nyumba ya msichana na vitu vingine ya mtoto kama sijakosea, na ningekuuliza sisi tukiwa watu wazima wawili na watu tumekomaa, mbona ulichukua hiyo vitu bila ruhusa ya msichana na ila mtoto hata si wako, eh? Mbona ulichukua hiyo vitu ufanyie nini? Nia yako ni gani tafadhali? Na mbona ulichukua hiyo vitu? Yes.
Sikiza, ndio nishukue, nilikuwa nishukue kama mtoto wangu na nilikuwa nishukue kama mama yake, maana walinitesia mtoto wangu na hata washe kunitesia mtoto wangu wakamfukuza na madharau. Kwa hivyo nilishowaambia shangu wanipe, niwapee dokumenti zao, na kama hawanipei nilishowaambia siwapei ngu Na siwapei wakai wakijua siwapei.
Yes.
So hebu ambia daktari nini unataka ndio urudishe zile vitu.
Kwa ile wakati amekaa huko akafanya kazi hiyo miaka yote, dakika ya mwisho anikujie kwangu na mimba, na tena wakamfanya madharau, wanipe kilisho shangu, wakinipea niwapee dokumenti zao. Na tena wakamfukuza mtoto wangu na madharau, wakamfukuza usiku. Kama angekufia kwa barabara ama uliwe, ningekuwa na mtoto, lakini wao wanataka document. Okay, mtoto mwenye ako kwa tumbo yake nikamtoa na nini hospitali, akampea nini? Kwa hivyo wanipee kilisho shangu, nilishowaambia 300,000 niwapee documents zao.
Daktari, unasikia sasa, sijui unaweza mwambiaje kuhusu hiyo mambo.
Nimemsikiza na naweza sema ni mtu amechanganikiwa, ajijui na ajui kenye anaongea. Na 300,000 umelima shamba wapi ndio upewe 300,000? Kwa sababu mtoto wako alilala na mtu, sasa unataka tu upewe 300,000 kwa sababu mtoto wako anaweza beba mimba. Hiyo ni ujinga wa hali ya juu, sawa sawa. Na mama, sitaki nikuumize na sitaki nikuaimbishe, sawa sawa. Oscario,
Ndio daktari.
nitamuuliza mara ya mwisho, sawa sawa.
Hata kumuuliza, ninamwambia mama, kuna document ulichukua ya msichana na vitu za mtoto, naomba uturudishie tafadhali, kwa sababu nimekwambia naondoka na njua safari, nimekwambia naondoka. Sasa wewe rudisha, ndio mambo yote iishe, kwa sababu hutaki kuona kenye mimi nafanyanga. Tafadhali Oscario, na kwa sababu naona hawa wawili ni kitu kimoja, si ndio?
Ndio daktari.
Na huyu Ndola yeye na Mark wanajua pale hizo vitu ziko. Sawa sawa. Kwa hivyo nataka hao wawili, sijui watajiita mkutano watafanya nini, lakini walete hizo vitu saa hii.
Ya daktari, unajua hizo vitu si ati tunagesa ama nini, wanajua mali ziko, lakini sasa wamesema hawarudishi. Dorah, last time ulipatana na daktari, uliongea na daktari, ulimtusi matusi zote zenye ungemtusi, lakini baadaye hapo akakupea kiboko, si ndio?
Yes.
Hiyo kiboko ulionaje kiboko ya daktari last time?
Ilikuwa kali.
Lakini sasa mbona tu msirudishe vitu kuliko hiyo kiboko mpewe?
Watulipe tu pesa ndio tuwapee vitu zao. Hatujakataa kuwapea, but wakishatulipa tunawarudishia vitu zao. Yes.
Uliambia madhe kenye daktari alikufanyia?
Sikumwambia.
Ndio daktari.
Wacha niwafanyie wote wawili, kwa sababu hakuna kitu tunafanya tunaendeleza hapa, si ndio? Niwaanguze kidogo wote wawili. Na alisema hakuambia mama kenye ilimfanyikia. Sasa nataka wote waonane ikiwafanyikia. Sinakuwa nimefanya vizuri hapo. Ama mama mnaona aje?
Iko sawa.
Wajionee wao wenyewe.
Ndio. Oscario.
Ndio daktari.
Nadhani ninaweza anza mambo yangu.
Iko sawa daktari, sababu unajua umempea nafasi akajitetea, amesema reason hawezi rudisha ni sababu hajapewa pension yake. Sasa wewe ndio utaamua kama hiyo ni reason enough ya kupewa kiboko ama si reason enough ya kupewa kiboko.
Unajua mimi ikifika mahali msichana ameniita na mimi sitakudanganya, hii ni kazi. Na msichana akaniambia, daktari, niko na kazi yako hapa. Mimi nikuje nisikize upande wote, niangalie, na wao ndo ni wakubwa kwa sasa. Sawa sawa. Na kile wataniambia ni kile nafanya.
So nyinyi mnasema kiboko ipeanwe?
Kiboko ipeanwe.
Daktari peana. Wape kiboko yao.
Sababu hiyo reason yao kukosa kurudisha documents sababu ya pension, mnaona ni bullshit ama ni nonsense?
Hiyo ni nonsense. Nonsense of the highest degree order. Juu mimi sijui mbona tunafaa kumlipa ati ndo turudishiwe documents zetu. Mimi sikumbuki nikilipa mtu ndo mtoto wangu akuje hapa. No way. Daktari afanye mambo yake.
Juu Dorah unaona tuseme kama anataka malipo, tuseme yeye aitishe zile chakula zote zake ulikuwa unakula. Ita make sense kweli mami?
Ama ile pesa yote yenye nimempea. Pesa yenye nimekupea wewe na huyo mama yako na zenye Steve amekulisha nazo.
Unaona ita make sense mami?
Anilipe tu, mimi hata sasa kujua kama ina make sense ama i make sense, but mimi ni anilipe nimpe documents zake tuachane hivyo. Venye mamangu amesema kama ningekufa, mamangu angetoa wapi mtoto mwingine?
Hiyo kiburi my sister.
Angemtoa wapi?
Hiyo kiburi. Daktari anaenda kuishusha sasa hivi.
Wapewe tu kiboko sababu they are taking advantage of the situation, sababu hata mtu mwenye responsible na mimba si mtoto wangu, ni Steve.
Oscar, wacha daktari afanye mambo yake.
Naye Steve ni kama hata yuko kwa history, wamemtoa sababu wanajua Steve mwenyewe ni kuwekwa amewekwa hana kitu.
Ukweli.
Sasa wamewekwa na Junne hana kitu.
Amekuwa na June.
Sasa wakajua, unaona hii ni kitu yote waliplan. Walijua Steve hana pesa. Sasa wakajua wata take documents za mjukuu ndio sisi tuwapatie pesa. Daktari afanye kazi yake.
Kweli ina make sense na juu sababu mama Dorah nikuulize, si huyu msichana alikuwa anakulipia hospitali, alikuwa anakununulia nguo, anatuma machakula zinaenda ushago kwenyu time Dorah ako anamfanyia kazi, si ndio? Let's say saa hii June na mama yake wakuitisha hizo vitu zote zenye walikuwa wanakufanyia, utaweza kurudisha venye wewe unataka pension? Unaona, najaribu to make sense kwa hii story. Itawezekana kweli utarudisha?
Hiyo vile hata alinilipia hospitali sikatai, lakini walikuwa wameambiana awe anamkata kwa salary akakataa. So iko hivi, sirudi na vile tu nilisema, kama hampei kilisho chake siwapei document na hakuna.
Sawa mam. Acha daktari afanye mambo yake.
Sawa.
Na huku umeona nini? Huku umeona mamako kuhusu vitu daktari alikufanyia?
Hapana, mimi hakuna kitu nilimwambia. Eh, mimi hata nashangaa mmemleta afanye nini hapa. Juu hiyo yenyu nayo imekuwa tu ushirikina sasa. Juu mnaleta mtu ndio mprovidiwe kenye mnataka. Nyinyi hamtaki kufanya venye mnaambiwa, lakini mnataka wao wafanye venye tunataka, venye wanataka, unaelewa? So mimi hata nashangaa sana mbona wamemleta hapa. Yeah.
Daktari, unaona kazi yangu ni kujaribu kuleta watu pande mbili pamoja, zijaribu kupatana katikati, zijaribu kuresonate, unaona? Na pia we sometimes unapeanga watu hiyo chance. Lakini sasa daktari huyu akianza kuitisha ile alipea huyu, huyu akianza kuitisha ile alipea huyu, sidhani kama tutakuja kwa nini, kwa maelewano daktari.
Sasa hauna kile kingine. Mama anasema apewe kilicho chake, na mimi sioni kilicho chake ni kingani. Na wale wanasema wanataka haki yao. Unaona? Kuna mambo ya kutishia watu ndio sipendi. Unatishia mtu akupee pesa ndio umpe kitu ambacho uliimba. Na hiyo ni makosa. Sawa sawa. Na sidhani kama kuna jambo lingine.
Kuna kitu kingine apart from hizo nguo na nini, kuna kitu kingine mnataka kutoka kwa Mama Dorah?
Hakuna.
Hakuna.
Ni hizo vitu zitolewe alafu tuendelee.
Tuendelee na watoke tu kwa life yetu tu, ni hivyo.
Haya, sawa sawa. Sasa kile nitafanya, nitaanza kazi. Sawa sawa. Na natumai nyinyi mmeona, wacha mama njione kile mimi hufanya. Unaona? Na wewe usiongope kuniitisha usaidizi, sawa sawa. Hatuseme hii ni nini nini, hapana. Mimi nakutengenezea na hiyo mambo wanaleta leo. Na hata si kesho, sawa sawa. Sasa usikalio, unajua mtu usiposikiza maneno unaoneshwa kwa
Kwa vitendo daktari.
si ndio? Hata mtoto akililia wembe si unampea. Sasa mama si amelilea, wacha tumupee na msichana ya, wacha tumupee na msichana yake.